Mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Karibu, karibu sana tujumuike sote katika kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo hususan mpira wa miguu. Mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ebane, hatimaye lile jambo tulilokuwa tukilisubiri kwa hamu, kwa maana ya mechi ile iliyowakutanisha Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate hatimaye imefanyika. Yanga wamepata ushindi waliostahili wa mabao 2-0 kutokana na kiwango bora walichokionyesha kulinganisha na wapinzani wao, na maanisha Singida Fountain Gate. Mabao mawili ya Maxi Mpia Nzengeli katika dakika 30 la kichwa, alafu katika dakika 38 shuti zuri la mguu wa kulia liliwahakikishia Yanga ushindi wa mabao 2-0 na hivyo kuendelea kwa kileleni wakifikisha pointi 18 kati ya pointi 21 walizopaswa kuzipata kutokana na mechi 7, lakini wanafikisha mabao 20 huku akiwa wameruhusu mabao 4. Sawa. Hiyo yote ni story ambayo imehitimishwa kwa namna hiyo, lakini kubwa zaidi ni ukweli kwamba beki wa kulia wa Yanga Kouassi Attohoula Yao ameendelea kuonyesha makali yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu atue. Mchezaji huyu wa kimataifa ya Ivory Coast mwenye urefu wa kadiriwa kuwa futi 5 na inchi 7, mwenye umri wa miaka 26 ameendelea kuonyesha makali yake sio tu katika kuzuia bali pia katika kusaidia timu yake kupata mabao. Katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, bao la kwanza alilofunga Maxi Mpia Nzengeli kwa kichwa ni cross iliyotokana na yeye, ni assist, ni pasi saidizi ya bao, na hivyo kufanya idadi ya pasi saidizi za mabao alizotoa kufikia 4 hadi kufikia mechi hii, kwa maana kwamba Yanga amecheza mechi 7, yeye ametoa pasi saidizi za mabao 4 baada ya kucheza mechi 6, lakini pia amepachika bao moja, kwa sababu kabla ya mechi hii dhidi ya Singida Fountain Gate alikuwa amecheza kwa dakika 373 akiwa ametoa pasi saidizi za mabao 3, amepiga mashuti mawili, moja la kulenga lango, moja kamba. Kwa lugha nyingine, alikuwa tayari ameshachangia mabao 4 kabla ya mechi dhidi ya Singida Fountain Gate. Sasa bao alilosababisha, assist aliyotoa kwa Maxi Mpia Nzengeli, maana yake sasa amechangia mabao 5 katika dakika alizocheza 463, amechangia mabao 5 kwa timu yake. Hii maana yake katika kila baada ya dakika 92.6 Kouassi Attohoula Yao anasababisha bao, ama kwa kutoa pasi saidizi ama kwa kufunga yeye mwenyewe. Hiki ni kiwango cha juu mno na huenda anatishia rekodi iliyowekwa na Shomari Kapombe katika msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo yeye alikuwa ndiye beki aliyetoa pasi saidizi nyingi za mabao ambazo pia alizinogesha kwa kufunga mabao mawili. Alifanya vipi? Shomari Kapombe wa klabu ya Simba, beki mbili huyu, msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 24. Alicheza dakika 2137, akatoa pasi saidizi za mabao 8, akapachika mabao mawili. Kwa lugha nyingine, alichangia mabao 10 ndani ya klabu ya Simba, ndani ya timu yake ya Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba walimaliza ligi wakiwa wamepachika mabao 75. Mchango wa Kapombe ulikuwa mabao 10. Yes, na ndiye akawa beki aliyetoa pasi nyingi za mabao katika ligi kuu msimu uliopita. Lakini sasa Kouassi Attohoula Yao ndio kwanza mechi zimechezwa 7, yeye kacheza mechi 6 dakika 463, lakini tayari ameshatoa pasi saidizi za mabao 4 na pia kufunga bao moja na hivyo kuchangia mabao 5. Kwa lugha nyingine, tayari ameshatimiza mchango wa mabao wa Shomari Kapombe msimu uliopita kwa 50%, kwa sababu amechangia mabao 5 wakati Kapombe alichangia mabao 10. Na mtaja Kapombe si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa beki kinara wa kusababisha mabao kwa timu yake, yani kuisababishia mabao chanya, sio kuifungisha, ni kutoa pasi saidizi zilizozisema na mabao aliyofunga. Sasa Kouassi Attohoula Yao kwa kasi yake hii, kama ataendelea hivi hivi, kama hataumia, yes, na kama ataendelea kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi aendelee kumpanga, huenda akaipiku rekodi hii ya msimu uliopita ya Shomari Kapombe katika mchango wa mabao kwa timu yake. Ndio, lakini ndio zake hizi Kouassi Attohoula Yao. Yeye amekuwa mzuri katika kusaidia mashambulizi kana kwamba ni kiungo wa ushambuliaji, lakini pia amekuwa mzuri katika kuzuia. Kwa mfano, kilichoshawishi Yanga wakamsajili kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast ni juu ya kiwango hiki alichokionyesha katika maeneo yote mawili, katika kuzuia kama beki ambao ni kazi ya msingi, lakini pia katika kusaidia mashambulizi. Akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho, ambapo klabu yake ASEC Mimosas ya Ivory Coast ilifika nusu fainali, Kouassi Attohoula Yao alisababisha mabao mawili, yani alitoa pasi saidizi za mabao mawili.
Lakini ndiye aliyekuwa kinara wa crosses, alipiga cross 8 katika mechi walizocheza ambazo ni 10 kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali, alitoa cross 8 za mafanikio. Lakini pia alikuwa ndiye mchezaji namba 3 kwa kupiga pasi nyingi. Namba 1 alikuwa Mohamed Zugran, alipiga pasi 379. Namba 2 alikuwa Esis Aka, alipiga pasi 258. Namba 3 alikuwa yeye Kouassi Attohoula Yao, alipiga pasi 248. Kouassi Attohoula Yao alikuwa ndiye namba 2 ndani ya ASEC Mimosas kwa kudribble mipira kwa mafanikio. Namba 1 alikuwa Peodoh Pacome Zouzoua ambaye hivi sasa yupo naye Yanga. Alidribble mpira kwa mafanikio mara 25, yeye alidribble mpira kwa mafanikio mara 15. Kouassi Attohoula Yao sio hilo tu, alikuwa ndiye mchezaji aliyefanya kuna kitu tunasema tackling, kuingia uvunguni mwa mchezaji wa timu pinzani na kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Alifanya tackling kwa mafanikio 11 katika majukumu ya kuzuia. Alifanya interceptions 15, ndiyo, yani kunyang'anya mipira kutoka kwa mpinzani bila kucheza tackling, bila kuibutua. Alifanya kwa mafanikio mara 15 na kwa kinara katika timu yake. Haitoshi, Kouassi Attohoula Yao aliclear mipira, aliibutua kutoka katika maeneo hatarishi langoni kwao mara 18. Kouassi Attohoula Yao, hiyo haitoshi, mbali na clearance 18 alicheza tunasema blocking 3. Blocking ni mpira uliopigwa unaelekea wavuni, wewe unaenda kuzuia usiingie wavuni, mchezaji wa ndani tunaita block. Kwa kipa tungesema save. Sasa mpira ambao umepigwa umelenga lango umeuzuia tunaita block, alifanya mara 3. Kwa hiyo majukumu ya kuzuia yuko vizuri mno, lakini kwenye kushambulia ndio kama hivi ulivyosikia, na kwenye kutengeneza nafasi za mabao na kupiga pasi nyingi. Kouassi Attohoula Yao ataisaidia sana Yanga akiendelea na kiwango chake hichi, sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, bali pia kombe la shirikisho la Azam na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo tayari wameshafuzu katika hatua ya makundi. Itakuwa vipi? Je, ataendeleza makali haya na kweli kufikia kile ambacho alikifanya Shomari Kapombe katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Ni swala la kusubiri, lakini msisitizo, hadi sasa ameshachangia mabao 5 ndani ya Yanga kwa mechi 6 tu alizocheza kati ya mechi 7 alizocheza Yanga, kwa dakika 463 tu alizocheza, na hivyo kuwa 50% ya mabao yote aliyosababisha aliyoisaidia timu yake ya Simba Shomari Kapombe msimu uliopita, mabao 10, assist 8, pass saidizi, I mean pass saidizi za mabao 8 hizo assist, mabao 2 akiyafunga yeye mwenyewe mabao 10. Kouassi Attohoula Yao anasababisha bao katika kila baada ya dakika 92.6. Shomari Kapombe msimu uliopita alisababisha bao kwa timu yake kulipata kila baada ya dakika 213.7 kwa sababu alicheza kwa dakika 2137 na kusababisha mabao 10 kama mchango wake kwa klabu ya Simba. Nadhani umenielewa vizuri. Ukielewa vizuri basi utaona kweli huyu mwamba huyu jembe huyu akiendelea na kiwango hiki atatisha zaidi na kuisaidia klabu yake ya Yanga. Nadhani imeeleweka. Ewe mtazamaji wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuiunga mkono kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.